Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Jux.
Juma Jux.
Ya, tuko na Juma Jux bwana, ameweza kuulizwa kuhusiana na Rotimi.
Mm.
Swali zuri sana kuhusiana na Rotimi.
Mm.
Tunafahamu Rotimi ni msanii, Jux ni msanii na wasanii wanasikilizana.
Okay. Sawa. Okay.
Wasanii wanasikilizana.
Mm.
Bwana Diamond vipi? Diamond anapata sana ngoma zake bwana, kuna ile naanzaje hapa naipenda sana bwana.
Ngoma yake moja ya mwisho. Mm. Okay.
Ngoma yake nenda kumwambia naipenda sana.
Okay.
Unaona bwana. Sasa Jux ameulizwa kwamba kuna shabiki mmoja aliweza kutuma SMS kwamba Jux amuulize kwamba kwenye playlist yake, kwenye simu yake, playlist ya nyimbo zake, ni ngoma ngapi ambazo anazo za Rotimi?
Okay. Okay. Sawa sawa. Kwamba wewe mtu ambaye anamiliki asili aliyekuwa mpenzi wako naye pia ni unasikiliza nyimbo za una nyimbo zake ngapi? Eh? Kwa maanake hapo unajua wangu ukiwa unasikiliza swali la uchonganishi hilo.
Swali hapo, swali. Hilo swali yani
Mm. Inaonekana ukija kusema kwamba bana mimi niko hivi na hivi, unaonekana unamfuatilia sana.
inaonekana unamfuatilia sana ex wako au una wivu na ex wako.
Mm.
Ukisema sina, una wivu na ex wako.
Una wivu manake.
Ukisema ninazo, unamfuatilia sana ex wako.
Okay.
Inawezekana wewe ndio
Unamwonea wivu pia.
unamuonea wivu kwamba kwa nini una ngoma za mpenzi wake?
Mm. Sawa. Inaonekana unamfuatilia, unaumia sana, unafuatilia mahusiano yake. Eh? Kwani lakini wanamuuliza maswali magumu kama hayo? Kijana wa watu kashatulia sasa hivi, hana mambo mengi, hana mbwembwe kama zamani. Jux kashajitulia na mpenzi wake mpya ambaye tumjui sisi kwa sura, lakini bado mkumbushia mambo ya Vanessa, Rotimi.
Aliulizwa hivi.
Kuna mtu kaniuliza kwenye playlist ya ngoma zako ambazo unapenda, kuna ngoma ngapi za Rotimi ziko?
Kwenye playlist yako ngoma zako ambazo unapenda, ngoma ngapi za Rotimi?
Kuna ngoma ngapi za Rotimi? Yaani maana yake ngoma anazozipenda wanamlazimisha na za Rotimi ziwe.
Na za Rotimi ziwemo. Kwa maana yake, yani maana yake Rotimi ana ngoma ambazo
Bora akisema kwenye playlist yako kuna ngoma ngapi za Rotimi?
za Rotimi ya.
So kwenye playlist ya ngoma zako unazozipenda kuna ngoma ngapi za Rotimi?
Kuna ngoma ngapi za Rotimi?
Unajua mimi kusikiliza kwanza nyimbo naweza nasema leo ukweli, mimi sisikilizi sana nyimbo. Yaani mimi nyimbo ambazo nazisikiliza ni nasikiliza nyimbo za zamani sana.
Okay. Kama yeye anasikiza nyimbo za zamani sana, kama ni
Usikiliza ngoma za wazee. Akamtaja pale Arakeli, watu wakubwa wazee.
kwa watu wa zamani wakongwe kwenye game, okay?
Old school akina Marvin Gaye nasikilizaga sana. Nasikilizaga wasanii wa R&B wa zamani wakina R. Kelly, yaani wasanii wapya wapya sisikilizigi sana.
Okay. Sisikilizigi wasanii wapya kwa maana yake wasanii wapya wapya kina Rotimi ambao wanakuja hivi nini au asikilizagi sana.
Kiswahili. Kuna Diamond sio akina nani hawana michongo.
Kwa hiyo maana yake anasikiliza
Ndio maana hata jamaa miziki yake ni tofauti.
maswagi nini ya mambele nini?
Yaani miziki yake ukisikiliza ladha yake sio kama za hapa home home.
Swaga kama mbele. Sawa? Swaga kama mbele. Ni hatari.
So nisiongee uongo, nyimbo zake nazifahamu, so lakini kwenye simu yangu sina kiukweli.
Okay?
Yuko sawa kwa ngoma zake
Anazifahamu. Kwa sababu kuna nyimbo moja ya Rotimi inapigwa sana, inapigwa sana ile ngoma.
ambao amecheza na Vanessa ile
Kwa hiyo maana yake sasa kama hiyo anaifahamu, anajua hii hapa ni ya Vanessa,
ya mpenzi.
ya mpenzi wa Vanessa, lakini siwezi kuichukua kwenye simu yangu kwa sababu mimi magoma yangu ni ya kitambo sana. Siwezi nikakaa nikapoteza muda kwanza kusikiliza nyimbo za vijana wa sasa hivi. Nataka tusikilize wazee kama wazee. Wazee kama wazee.
Huyu hapa sasa kwamba anazo tena full album, ache kutudanganya huyo. Nasikiliza za wazee.
Kijana full album. Na kasha kataja, tusimlazimishe kijana wa watu mwisho mkamvunjia heshima.
Sasa kwamba sasa swali gani hilo jamani wanauliza? Yaani hawa ndio wanaowaponzaga wakina Aristotle. Kwa hivyo hapo
Umemtega.
amemtega hivyo maana angeanza kufunga.
Yule sio msanii.
Hamna kitu pale.
Sasa kwa nisikize akapana.
Vanessa akapanda juu.
Kwa hiyo maana unaimba nini wewe sasa? Sasa kwamba sasa maskini wa Mungu muziki wake wenyewe yule ufike uwezo, yani unajua juzi nilikuwa nashangaa kuna mtu mmoja alikuwa anasikiza kwenye gari akasema wimbo wa msanii nani?
Hazijafika mbali.
Ni maskini wa Mungu wimbo, yani melody yenyewe imekaa ovyo, yani maswali utakuwa mlize Simba.
Jasiri muongoza njia, yani wewe ndo maskini wa Mungu. Yaani kama alikuwa anamwambiaga, alikuwa marehemu Ivan kwamba nimeshuka pale na mabodyguard kama 8, maskini wa Mungu yuko peke yake.
We, kipindi Diamond anakuwa na Zari, alikuwa anazidiwa hata na Ivan.
Nani? Mondi. Sasa Mondi, Ivan, Mondi alikuwa na hela.
Ila sema tu alikuwa anajikakamua
Yaani Mondi kwa yule mshikaji. Ile yani mpaka nahisi mpaka sasa hivi mshikaji angekuwepo Diamond asingekuwa anagusa kwa pesa.
Kwa pesa.
Yaani jamaa alikuwa na pesa, yani alikuwa na pesa hatari. Sema tu Mondi ni kwamba eti yaani Mondi muulize swali kama hilo mpenzi yani ex. Yani ndo wangekubali majibu yani sema maskini wa Mungu. Nyimbo yenyewe niangalia juzi YouTube ina views 37K. Yani maana yake Mondi ni mtu fulani ambaye yani anakushusha.
Anamshusha.
Ai bali maskini wa Mungu nikutana naye hana hata bodyguard. Mimi ndo kama 8.
Ile jibu hilo.
Mondi
Kwa akaona kwamba mimi huyu namzidi.
namzidi riski huyu. Kama maskini yuko peke yake.
Lakini nasikia alikimbiaga bwana.
Na Ivan.
Ilikuwa ni Nigeria.
Okay.
Zanzibar alikuwa anafanya ile white party.
Okay.
Alafu akalialika ni Don. Diamond akachora.
Akachenga.
Akakimbia.
Sasa si ana hela.
Hakutokea.
Ana hela pale. Sasa atafanya nini sasa?
Maana lilikuja nadhani lilikuja na kikosi.
Gang yake ile siku anataka nini nini? Boss si mtu 8 watu afu pesa za hatari yani. Wale ukimwaga hata milioni 200.
Ya umeongea kitu cha ukweli. Don angekuwepo Diamond asingekuwa na pesa.
Diamond afiki kabisa yani asingekuwa anagusa. Sasa kwa issue gani? Kwa sababu yani wewe yule jamaa alikuwa ni hatari. Yule jamaa alikuwa amesha, kwa sababu jamaa video zake wanaanza kuonyesha kipindi kama amefariki kwamba amekaa njiani watu wanapita na kwa anagawa pesa. Anagawa pesa. Kwa maana zamani hizo ni video za Mondi kipindi hicho unakuta ndo bado anajitafuta. Mshikaji alikuwa ameshatengeneza misingi, alikuwa na mshikaji na pesa tayari. Kwa hiyo jamaa alikuwa na pesa nyingi. Ilikuwa vizuri sana.
Ila Diamond anasema yule hamna kila kitu.
Rest in peace. Kwa Mondi ukimwambia swali kama la Jux au lazima akujibu nawe mwenyewe ufurahie, yani kule. Sasa jamaa gana dharau eti ananiambia mimi mwanangu eti nyimbo yangu eti leo tembea sana ina 600,000.
Asingekuwa Vanessa maskini wa Mungu, nadhani ile ngoma isingetembea kwanza.
Tusingemjua. Kwanza kwambia tuongee ukweli. Hivi bila Vanessa kangeanza Kamondi, bila Vanessa ungemjua? Ungefuatia Rotimi. Kwa hiyo dada yetu ndo tumshukuru kwanza kampushi. Maskini Mungu mtu bado yule anajitafuta. Anajitafuta sana.
Si tulishatengeneza misingi.
Ukiangalia sabu wangu alivyo milioni na mamilioni huko afu angalia jamani bado sana yule. Kwa hiyo msiweze kupoteza muda kwanza kusikiza magoma yake. Lakini jamani tunafurahia tu, lakini mzee akasema kwamba nyewe kwa maana yake nini? Mnamuona Mondi ni special sana? Hapana.
Sasa kwamba sasa Jux mbona sijakuelewa. Umewezaje kufahamu nyimbo zake bila kuzisikiliza?
Hana kwenye simu.
Hana basi.
Anaweza kuwa na shaba amewasha TV, akishangaa nyimbo inapigwa Rotimi, asema okay, Rotimi, okay, fresh.
Sasa kwamba alidhani amemkomoa V ila akapigwa na kitu kizito kichwani. Kwa sasa kwamba atajua yeye, ila mwenzie alichangamka faster. Sasa hivi wanalea mtoto huko. Hawana shida. Kutosikiliza nyimbo za Rotimi sio shida. Sio shida zao. Kwanza sidhani kama huyo Rotimi anamjua Jux.
Wewe analifahamu. Analifahamu tena mwanzo mwisho. Kwa sababu sana.
Analipata
Sasa Vanessa katika historia yake lazima aelezee. Kwa sababu unajua pia Rotimi kuwa na Vanessa huenda kuwa amemfuatilia. Alikuwa anamfuatilia before yuko na Jux.
before yuko na Jux.
Kwa anamfahamu. Yaani unasema kwamba itamfahamu. Analifahamu linyama. Nasikia mpenzi wako anafungua duka, nataka kwenda Tanzania mkasimamie maduka eti. Kwa kama Vanessa akimwambia nenda nyumbani anashtuka kwanza. Ukasimamie duka la mume wako eti. Hatari sana.